Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Shirika la kimataifa la fedha IMF limesema uchumi wa dunia uko katika kasi ya polepole na wala hakuna dalili za hali hiyo kubadilika kwa haraka. IMF imesema inatarajia viwango vya ukuaji kushuka kutoka asilimia 6.1 ilivyokuwa mwaka jana hadi asilimia 3.2 mwaka huu, ikiwa idadi ya chini kuliko ilivyotabiriwa mwezi April. Ukuaji uliotarajiwa mwaka jana ulifuatiwa na hali ngumu mwaka huu pale masuala mengi yalipoanza kujitokeza. Uzalishaji wa bidhaa kote duniani ulishuka kwenye robo ya kwanza ya mwaka huu kutokana na hali za huko China na Russia. Wakati pia matumizi ya wanunuzi Marekani yalishuka kuliko ilivyotarajiwa. IMF yenye makao yake Washington imesema kwamba uchumi wa dunia umepitia misukosuko kadhaa wakati ambapo ulikuwa tayari umepigwa vibaya na athari za janga la Corona. Kuna hali ya kushuka kwa thamani ya fedha kote duniani na hasa Marekani na kwenye mataifa ya Ulaya. Hali iliyopelekea masharti magumu ya kiuchumi. Uchumi wa China pia ulipungua kasi kuliko ilivyotarajiwa kutokana na janga la Corona, lililopelekea kufungwa kwa shughuli za kawaida na hatimaye uvamizi wa Russia nchini Ukraine. IMF imesema bei za bidhaa muhimu kama chakula na mafuta zimeendelea kupanda kote duniani. Gharama ya maisha inakisiwa kupanda kwa asilimia 6.9 kwenye mataifa yaliyoendelea, wakati asilimia 9.5 ikitarajiwa kwenye mataifa yanayoendelea.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.